Sifuna, Sifuna, kumbe ni wewe ulichukua nyota ya baba. Kisha Waluhya washaamua. Imagine hawa wote unawaona ni wafuasi wa Sifuna. Imagine hiyo kura yote yaanguke mahali moja.
Yes, Muumba wa mbingu na nchi, nalianza nikilitaja kwa njema yako hisani, uzimimine baraka jimbo letu la Bungoma, wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna. Mbingu imesimama, taifa limetingika. Edwin Watenya Sifuna ndiye mada ya sasa. Nyumba ya Mulembe ni lelo, kama si lelo ni lelo luno. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
Mainjinia wako hapa nje. Sasa unaona ile mchezo ya town ulikuwa unacheza hapa eti unaelewa siasa. Kuna vijana baba Raila Odinga alifundisha kazi. Na huyu
FG walikuondoa wale wa tumbo lisiloshiba, seneti wakakuondoa kama kiranja wa wachache, wakadhani utakufa, kumbe ndiyo kufufuka. Wanahangaika wakisikia sisi ndiyo Sifuna.
William Ruto, William, I told you and I repeated, haungeguza Sifuna kutoka ODM. Sasa you see, Wetangula na MDVD dislocated completely siku ya leo.
Kalonzo Musyoka amekubali, Martha Karua amekubali, George Natembeya anatembea pamoja na Edwin Sifuna. James Orengo habanduki, Babu Owino hatingiki, wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna. Nataka muniamini nisemayo ulimini, Edwin Watenya Sifuna, hili ni jembe la kazi, hakika anatufaa taifa kulikomboa. Wanahangaika wakisikia sisi ndio Sifuna.
Ni mbaya si mbaya. Western Kenya, umeona ule umati wa watu umejitokeza. Look at it. And I told you, I warned you. Nikakwambia hii game ya Sifuna ilikuwa ni kama baba. Na nikakwambia vizuri, William, Musalia Mudavadi na Wetangula hawatakusaidia in Western Kenya.
Kwani wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Mount Kenya wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Western na Nyanza wanasemaje? Sisi ndiyo Sifuna. Miaka 5 ijayo, sisi ndiyo Sifuna.
Na hii ni ile kitu Gachagua alikuambia mapema, akasema mlima imefungwa, funguo iko kwa mfuko. Leo Western Kenya imefungwa. Sasa sijui kama utafuta Musalia Mudavadi, sijui kama utafuta Wetangula.
Ndege wa angani wanaimba, sisi ndiyo Sifuna.
Yes.
Wanyama porini wanaimba, sisi ndiyo Sifuna.
Tuseme pamoja.
Samaki majini wanaimba, sisi ndiyo Sifuna. Wanahangaika wakisikia.
Buka amekuja kumalizia kule kwao endorsement. Wamefunga Western Kenya. Yeye na George Natembeya, gavana Trans Nzoia County. Umeona venye kumekuwa Kitale? Umeona ule umati wa watu umefika kule? Acha nikwambie for free. Sifuna na Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Hiyo ni kitu nakwambia openly. And ameipata well. I can tell you for free. Watch this is gonna happen. Western Kenya imefungwa.
Na wale watu mnasema tu term eti sijui Ruto atapata hii, sijui itafanyika hivi, kutaenda hivi. Hakuna kura. Mimi naongea kama mtu wa research siasa Kenya hii. Hakuna kura Ruto atapata Western Kenya. Hata haiwezi fika 7%. Hata akinunua. Sasa Western Kenya, Waluhya ukicombine na Wakikuyu, ujumuishe Kisii, ujumuishe Ukambani, Coast Region, Ruto chako hakuna. Nairobi sasa sisemi sababu hakuna kura zako huko.
Haki DJ Spider tutakupeleka wapi? Si mtu hata anaweza sahau kazi yake hata siku moja.
Wajaluo penye imefika, Wajaluo penye imefika, sasa inabidi ni lazima tu accept vitu venye ziko. Ni lazima tu accept vitu zenye ziko. Yaliyopita sio ndwele. Lazima sasa tu accept ni Edwin Sifuna kwa sababu
The Luhya community has suffered in the hands of Musalia Mudavadi, aka Superdrone,
Edwin Sifuna sasa ameshika Kenya yote, ameshika Mount Kenya, akashika Nairobi, akashika Mombasa, akashika Western. Sasa nyinyi Wajaluo peke yenu ndio mnaweza sikataa? Sasa hii team Linda Mwananchi hakuna mtu mwingine, sisi ndio Sifuna. Kama hutaki wewe toka uende, kwa sababu unajua haiwezi kuwa ati Wajaluo tunataka kusumbua watu kila mara kila mara kila mara.
Amefanya ile kitu tena leo. Huyo DJ Spider anafaa kuwa DJ of the year. We organizer, mjue tukimkosa mko na maswali mingi ya kujibu.
Sifuna sasa ni nini? Ni nini? Mtu mwenye saa hii sio Sifuna, afadhali utoke uende tu. Mi kitu yenye najua ni Edwin Sifuna ndiye anaenda kubeba hii flag ya Linda Mwananchi. Na saa hii kama we sio Sifuna, sijui we ni nani? Kwa sababu Sifuna to the whole world, Sifuna to all Kenyans. Hakuna mtu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Asanteni sana.
And Moses Wetangula Power Roma. If these two madmen wanted to lead this country, they would have done it kitambo. Kazi ni kukaa hivi kwa kamwavuli, wapewe za macho.
Itabidi tumekubali maneno venye ziko. Saa hii ni reign ya Edwin Sifuna. Mliona venye watu wa Western walimkaribisha. In fact, for the first time nimeona watu wa Western wakitoa pesa kwa mfuko zao wanapea Edwin, wanapea candidate yao. Wanapea mtoto yao. Watu wa Western wamekubali wakisema this is our son. Hata nini fanyike? Hadi tuliona watu wengine walikuwa wanajiita kingpin huko, wameshakubali ni Edwin Sifuna. Sasa nyinyi kina nani?
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio
Pekee niambie tribe nyingine yenye imegawanyika. Sasa si Wajaluo ndio wanaimba two term na wengine wako one term. Si ni Wajaluo? Mimi nitawaambia ukweli, mkipenda hata mnifukuze nisiwahi kuwa Mjaluo. Hata na regret sana mbona mimi ni Mjaluo. Wajaluo throat kila mara, kila mara throat, kila mara throat. Kitu imebaki ni hivi. Kama wewe usupport Edwin Sifuna, toka kwa Linda Mwananchi, enda uungane na kina Oburu Odinga huko. Enda uungane na huko, hao ndio watu wenye walibaki na ile blood ya Ujaluo yenye inasumbua watu.
Tano. Pole gavana, nilikuwa hapa chini kidogo, nilikuwa na hesabu ile pesa watu wa Kiminini wameweka ndani ya Linda Mwananchi saa hii. Hii pesa yote ambayo unaona nimeshika hapa ni watu wa Kiminini wametupatia hapa.
Sifuna akiwa strong ni furaha yangu, nitaunga yeye mkono Without any condition. Mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia pongezi, endelea.
Ilianza hii kitu. Ama namna gani?
Unaona hii pesa? Mwanambo nanga bulai. Hii pesa hii inatosha kufadhili mkutano next ya Linda Mwananchi. Tuende wapi? Mnataka tutembee wapi? Tutembee wapi?
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Ziara ya Sifuna kule Trans Nzoia na Bungoma imebabaisha wanasiasa vigogo wenye walikuweko katika mrengo wa serikali. Saa hizi wanaanza kusalimu amri pole pole, kukubali kuwa siasa.
Baba alituambia Sifuna akinyamba ni yeye ndiye amenyamba. Saa hii tunaongea.
Haya wadau, hapa ni wapi? Hapa ni this is William Samoei Ruto. Chama ni gani? UDA. Hapa ni nini? Two term is real. Angalia barabara. Hii barabara isiwahi tengenezwa. Na sisi tunajua. Mulikia hapo, mulikia hapo. Wow. Hii ni shimo. Na hapa ni two term. Bro, hii Ruto lazima arudi. Hii barabara hata wasiwahi tengeneza. Unaona hii? Sisi ni watu wa two term. Angalia huku term.
Kitu iko similar with Baba, lakini that is why nawaambia Baba kuna mtu aliachia hiyo, alimrithi na ndiyo Sifuna. Vile Sifuna unasikianga akisema mimi ndio Sifuna, na nawauliza mnaniona vizuri huko? Mnaniona vizuri pande ile? Mnaniona vizuri pande hii? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Sifuna kuna ile kitu alichukua ya Baba, alinherit kitu kutoka kwa Baba.
Jana kulikuwa na rally ya President Busia. Kalonzo akakuwa na rally, hata hatujui ilikuwa wapi.
Na ni kitu inakuja natural. Unaweza sahau hata jina yako huko ukaulizwa unaitwa nani ukasema mimi ni Sifuna.
God have mercy upon us.
Eh? Unaweza tumwa huko kama gunu ukajipata umeanza kuchanga, pia wewe ni mchangi. Umeona?
ODM ilikuwa na rally. Wewe pia ulikuwa na rally Western. Wewe tu ndio yako ilikuwa inaonekana kwa mtandao. Yaani uliwafunika hao watu wote.
Huwezi chukia Sifuna. Eh? Huwezi chukia Sifuna. Hii kitu inakuja natural. Sasa hata mkishangaa sisi tunampendea nini, ni natural tu.
Mpaka president ulifunika. Mi hata nilikuja kujua sijui ni jioni saa 2 ati ndio president alikuwa na rally. Kalonzo ndio sasa yake hata watu wajui ilikuwa wapi. Aipeleka watu polepole bana. Yaani wewe ukipanga rally alafu mwingine naye apange rally, hiyo ya mwingine haitaonekana, ni yako tu. Unafunika, bandika, kubandika, kufunika. Ni wewe tu. Ukienda kwa hii channel Sifuna, ukienda kwa TikTok Sifuna, ukienda kwa Facebook Sifuna, ukienda sijui wapi au wengine hata hawaonekani. Aya.